Bwana, tupo na mzee Chembela, mzee wa mjini kabisa. Vipi mtaa?
Safi kabisa, nashukuru.
Kama kawa.
Safi kabisa, nashukuru nimeamka salama na niko hapa station leo.
Bwana, ulikuwa unamwambia pale mzee wako wasibishane na watu wa Simba nini?
Nilikuwa namwambia Juma usipende kubishana na watu wa Simba. Watu wa Simba, wanachama, wapenzi, viongozi sasa hivi wameathirika, wanasema ovyo, wameathirika kama wagonjwa wa ukimwi. Ndio nakwambia hivyo, wameathirika kama ugonjwa wa ukimwi.
Wameathirika Simba wote.
Simba wote, mimi nasema Simba wote wameathirika kama wagonjwa wa ukimwi, kwa sababu wewe ukiongea yeye anatia neno hili, ukiongea ukimuuliza hili yeye anasema hivi.
Kitu gani kimewaathiri?
Yule mtitu pale ulitaka kumhoja akakataa pale, sasa hivi anataka. Na sasa mgonjwa wa ukimwi unaweza kumwambia uji, akamwambia mimi toka hapa tafuta chafu hiyo, alafu baadaye akamwambia mama uji upo, kwa sababu ile saikolojia yake ya akili imepotea na wale wadudu.
Simba wanasema sasa msimu ujao kazi ipo, kwa maana rais wa heshima Mohamed Dewji Mo ameanza kurejesha wale wenye Simba yao.
Mitaani tunasikia kwamba Mo mwenyewe anaumwa yuko India. Sasa atasajili vipi hawa?
Tayari
Tunasikia kwamba Mo mwenyewe anaumwa yuko India.
Chembela, umesikia wapi?
Sio wao wenyewe wana Simba wanasema, sina kwamba wameathirika.
Kwa hizi taarifa ambazo zinasema kwamba wakina nani kwamba kawataka wa baadhi ya wajumbe wa bodi ambao wamewateua wao kuweza kujiuzulu, manake wewe hujazisikia hizi?
Ndio nakwambiaje? Mimi ninachokwambia Dewji amesema kwamba yeye anataka kuingia front mwenyewe. Mstari wa mbele. Lakini sasa hivi tunashangaa ligi imeisha, yeye anaumwa.
Ligi imeua yuko India.
Yeye anaumwa, yuko India, anaogopa nini sasa?
Sasa unashangaa hizo kauli katoa nani?
Si hao watu wa Simba walioathirika. Wanaongea kila neno sasa hivi. Unajua nikwambie babu, wewe ushawahi kwenda kumuona mgonjwa wa ukimwi anapumua?
Hapana. Hapana.
Anaongea maneno unaweza ukakimbia wewe.
Wanayarusha tu.
Anaongea tu, anaongea wala hajali nani. Ukimwambia mbona hapa kuna mtu fulani anakuambia no, ondoka, ondoka, ondoka hapa. Umeona? Sasa Simba ndugu zetu ndo walivyo. Lakini mimi nawaomba watulie, watafute wachezaji, wacheze mpira. Umenisikia? Waambie watulie, watafute wachezaji wacheze mpira. Yanga hii safari hii haijaisha bado. Leo tarehe ngapi nakwambia?
Leo tarehe 7. Tarehe 7 mwezi wa 6.
Tarehe 7 nakwambia leo. Yanga anachukua tena ubingwa mwakani.
Wewe mzee Chembela.
Mimi si nakwambiaga hivi, yule mtoto si nilimwambia mimi toka mechi ya kwanza ya ligi naanza. Nikamwambia
Na kweli uliniambia hapa kipindi fulani nimekuja ukaniambia ubingwa Young Africans msimu huu anachukua.
nilikwambia ukakataa. Ukaniambia uliniambia nitakutafuta mwishoni, hujanitafuta.
Sikukataa.
Nani bingwa?
Young Africans.
FA.
Young Africans.
Sasa hao wenzetu wana nini? Wameonewa.
Kombe la Muungano na ngao.
Kombe la Muungano linakwenda wapi bana? Unacheza wapi? Ngao ule ubao wenyewe waliupa jina ubao. Na ule ubao wa kuzikia na sisi tunautaka ule, tutauchukua mwaka huu.
Mnaanza na ubao kuzikia.
Alafu tunaendelea na ligi.
Alafu
Klabu bingwa nini, ligi kuu FA.
klabu bingwa vipi?
Klabu bingwa sisi tunakwenda, Mungu akitujalia tunaweza tukafika nusu.
Mnachukua mbona?
Siwezi kusema tutachukua. Lakini nusu tunaweza kufika kwa sababu Mungu ana jambo lake. Sisi ilikuwa tufike nusu. Lakini fitina za waganga na watu, goli letu wamelikataa.
Kumbe lile goli likataliwa kwa sababu ya waganga.
Sasa anakuja kusema juzi yule Musepo siji Musapa siji, anakuja kusema juzi kwamba lile kweli lilikuwa goli. Kwa nini asizungumze siku ile?
Sasa yeye angefanya nini? Ni refa. Sasa aliacha mamlaka, alisema anaheshimu mamlaka.
Sasa ndo nasemaje? Wewe unaamini kama Yanga kaingia nusu finali au kuingia?
Hakuingia.
Kaingia. Kama umelikubali lile, kama rais kalikubali lile goli inakuwaje?
Kaingiaje?
Unajua nikwambie, kwenye kesi kuna rufaa.
Sasa mbona kama kalikubali mbona hamjaenda kucheza?
Sasa yule katoa hukumu ya rufaa bila kutegemea anatoa nini. Yule Musepu kaulizwa swali, oh kweli lile goli mimi nakubali lilikuwa goli, lakini maamuzi ya refa. Umeona kweli huyo alikuwa afungwe, lakini maamuzi ya jaji. Kwa hiyo sasa unasemaje? Yanga kaingia nusu hajaingia? Kama yule ndo rais kasema lile lilikuwa goli, Yanga kaingia nusu hajaingia?
Hajaingia. Waganga wabaya.
Waganga wabaya. Lakini sisi tupo. Nachosema mwaka huu Mungu akijalia nusu tunaikamata. Umeona?
Wanasema utu uzima dawa.
Mzee, neno lako, maanake wapo bwana pale mashabiki wa Young Africans walikuwa wanasema bwana sasa hivi kumekuwa na mjadala nani MVP, baadhi ya watu wakiamini Faisal Salum anastahili, lakini wengine wanasema ni Stephane Aziz Ki.
Mimi nataka nikupe siri moja kwa Tanzania, nikupe siri moja. Tanzania kama kwanza uangalie ngumi zile zinazopigwa Tanzania. Kama si Mtanzania unatakiwa umpige Mtanzania mpaka aanguke. Au apigwe kama alivyopigwa Dula vile. Pale ndio majaji wataona haya. Umeona? Majaji wataona nini? Wataona aibu kumpa mtu mwingine. Umeona? Lakini mimi ninachokwambia yule hastahili kupata chochote. Anastahili kupata nini? Hebu niambie.
Wanasema goli 19 assist 7.
21 na 8 ngapi jumla? 21 na 8 ni ngapi jumla? Ngapi?
Hesabu Marco Mzumbe.
Babu ngapi jumla? 21 na 8 ngapi? 29 toa 19. Nani kazidi? Hesabu nyepesi tu hiyo ya darasa 7. Sasa unampaje hiyo ya nini? Unampaje Feitoto?
Kijana wako anakutazama sana, umemwambia bwana Simba wanatapatapa hapa. Maana muda mrefu anakusikia Masatu.
Sio uongo huyo Marsatu. Anajua mpaka akakimbia sasa hivi kaamsha kijiwe huko.
Kahamisha kijiwe.
Nimemkuta kwenye kijiwe huko nyuma huko. Nikamwambia wewe, mbona umehamisha kijiwe kipya? Akasema nenda zako bana wewe. Umeona si ndio hicho? Nimemuuliza swali hilo hilo.
Si niko hapa hapa, nipo hapa. Si nipo.
Amesema bwana mnatapatapa sana mashabiki wa Simba.
Mimi
Mzee hapa ndo amesema mnatapatapa sana.
Ah. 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 Ah.
Uko unamwambiaje? Bwana anakimbia bwana.
Sio huyo tu. Hata ukimfuata kiongozi wa Simba atakukimbia. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Kwa nini sasa wanakimbia?
Wameathirika. Mimi sina kwamba wameathirika. Anaongea nini?
Ndio wanakuwa hawajiamini kumbe hivyo.
Ataongea nini? Wakae walikuwa na msemo wao, Azizi anaondoka, kocha anaondoka. Muone inakuwaje? Diarra naye anaondoka. Sasa wewe unaongea vitu kama mgonjwa wa ukimwi vipi?
Lakini si mambo mengi ya kuzungumza kwamba inasemekana hata CEO Babla anarejea.
Yule alimsema mwanamke hawezi kutuongoza.
Mwana mama.
Umeona? Hawa wana lazi ya Manara, Haji Manara. Simba wana lazi ya Haji Manara. Na bila kwenda kumwangukia Haji Manara watakaa mpaka miaka 10 au 15.
Kumbe walimfanya nini Manara mpaka awe
Waulize tu watasema si waasilika hao bwana. Waulize. Mesha hapa jina lao waasilika. Umeona? Tatizo ndio hilo, Simba wanaongea sana, ukweli haupo. Na mimi nilikuwa nakwambia wewe. Hawa wanaongea hawana watu, wana vijitu.
watu kwa maana gani?
Toa mtu ingiza mtu afanye kazi. Sio unatoa mtu unaingiza kijitu kinatembea tembea ndani mwe.
Kijitu kama mchezaji gani?
Wewe wajui walioajiri si mmoja tu kidogo ndo kasaidia. Nani mwenzangu? Umeona yule? Yule si tumemsajili yule, wakatuambiaje? Wamekwama, wamemchukua mtu yule kaka si miaka mingapi? Yule sisi ndo katupeleka robo. Hatumdai yule, anatudai sisi. Umeona? Yule sisi hatumdai. Isipokuwa sisi ndo tunadaiwa na yule.
Joseph Gwede.
Ana goli ngapi mpaka anamaliza ligi?
Goli zake si kama Koblan.
Sawa kama Kobla. Yule mwingine naye
Naye ana goli 6 wewe.
nani?
Fred Michael funga funga.
Ana 20.
Kosea adabu.
Ana 20.
Mbona Fred unamkosea adabu?
20 zimekujaje?
Mfungaji bora wa Zambia nani?
Fred Michael funga funga.
Ukijumlisha na sita.
Unaongelea Zambia?
Ukijumlisha na sita.
Babu hapa Tanzania sio Zambia.
Ni mwaka gani? Hizo 20 za tamko sasa hivi za mwaka gani? Za mwaka juzi au za mwaka wa 2024?
Mwaka huu. Unamzungumziaje? Kwa aendelee kubakia Simba?
Narudia kuambia maneno yangu. Hakuna striker ndani ya NBC kama Fred hayupo. Lete namba.
Kaja hapa sasa hivi ana goli 6.
Hesabu na 14 mbona mnaziacha?
Striker mfungaji bora
Wewe unazungumzia namba 9. Hizo goli unazosikia za kina Aziz Ki za kina nani hao ni viungo. Nazungumzia striker namba 9 ndani ya NBC. Hakuna kama Fred, hamna. Zambia goli 14, hapa goli 6, 20 ndani ya mwaka huu.
mmoja.
Unazipeleka wapi hizo blaza? Lete namba, simlete ushahidi, leteni namba.
What a record.
Nitajie mwingine.
Hakuna.
Basi tumemaliza blaza.
Babu, mfumo wa kisasa sasa hivi utegemee striker. Utapotea. Ndio maana Gamondi kaua mambo yale yote.
Anasema mimi nataka kila mtu anayecheza humu ndani namweka afunge. Hata goalkeeper kama anaweza kutoka kule kuja kufunga afunge. Sio lazima striker. Magoli yale yote yamepatwa na watu gani?
Yanga amecheza muda mrefu bila striker. Lakini bado
ndio hana maana, hana kazi yoyote.
Na bado imechukua kombe vyote.
Yanga hana striker, sawa. Ina maana tunakubali, lakini kachukua kikombe. Hayo magoli yamefungwa na nani? Yamefungwa na nani?
Na wachezaji.
Sasa yeye, huu mfumo wa kisasa tunao sisi, na utawasumbua sana Simba mfumo huu. Kwa sababu hao wakimkaba huyu, huyu anawesha. Wakimkaba huyu, huyu anawesha. Umeona hiyo? Unamkaba nani?
Tabu msimu ujao yuko pale pale.
Yuko pale pale. Sisi tunaongeza, wao watafumua timu. Lakini sisi tunaongeza watu kama si watatu, watakuwa wane tu. Tumemaliza. Tunaziba ziba pale kwenye nyufa zile. Lakini hawa, haki ya Mungu na kuhakikishia leo, nakwambia leo tarehe 7 ubingwa mwakani Yanga tena.
Unajiamini sana Chembela.
Nakwambia mimi. Mimi nakwambia mimi, ubingwa mwakani Yanga tena. Hata kama ndo nitazima nitaondoka kuzimu, lakini utasema babu alisema.
Hata kama unazima
naondoka kuzimu. Utasema babu siku moja ilikuwa tarehe 7 aliniambia kwamba lazima Yanga ndio bingwa. Na kweli imekuwa bingwa. Basi wewe unatia ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona unanishukuru.
Mzee ameenda na ubingwa wake. Chembela.
Naambie.
Uko vizuri.
Mimi ndio mzee wa kibuyu. Nikikwambia kitu nakwambia tena, mtafuta yule msichana yule. Nilimwambia mechi ya kwanza tu, bahati nzuri alikuja pale akaoje, nikamwambia sikiliza mjukuu wangu, mwaka huu nakuhakikishia bingwa ndio Yanga. Ananiambia kwa nini? Nikamwambia Simba hana watu.
Swali zuri tu wewe.
Lakini sasa mimi nakwambia haki ya Mungu na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Simba asiposajili watu tukikutana naye sio 5.
Ngapi?
Itafika hata 7 wiki. Hata wiki itafika. Kwa sababu wale watu wenyewe walikuwa mbele wote wale wana uchu. Azizi haondoki hivyo, waambie kabisa. Azizi haondoki, waambie kabisa.
Kazi wanayo.
Azizi haondoki jamani, wana Simba, Azizi haondoki.
Leta buku.
Na watu wamemalizana naye kabisa.
Gamondi.
Kwa hiyo Gamondi bado mnaye tu. Mtabadilisha makocha, mtafanyaje, lakini Gamondi bado yupo. Na mfumo ule utawaumiza sana ule msipoota.
Wasipota.
Wasipoota usingizini. Kusema kwamba Yanga wanacheza mfumo fulani, wameumia, haki ya Mungu wameumia. Leo mimi nakwambia tarehe 7 hii, leo mwezi wa 6 nakwambia mwakani bingwa Yanga.
Hata ukienda hela tutakuja kwenye kaburi lako.
Utakuja bwana sasa, bana, ngoja tumpe dua huyu mzee alisema huyu bwana. Umeona? Mimi nikikwambia kitu hakianguki. Huo ukweli nakwambia. Hiki kichwa kingine hiki. Kinaona hata muda uliopita huu wa miaka 20 inakuja. Hapa upo. Ukiniuliza nitakwambia.
Kwa hiyo kwa muda wa miaka tuseme nakupa 5 tu ijayo. Katika ligi kuu soka Tanzania bara, bingwa mara nyingi atakuwa nani?
Yanga.
Kwenye miaka mingapi kati ya hiyo 5?
Mimi ninachokwambia sisi tunazungumzaje? Wao si walifika miaka 4. Sisi tunaweza tukafika miaka 5 au 6.
Okay, plus na hii mitatu. Kwa maana kwa haraka haraka zaidi ya misimu 8.
Tutakuwa tumekuwa mabingwa. Kama hawajasajili. Wasajili japokuwa kidogo wawe watu wa pili. Kuchukua ubingwa hawachukui, lakini wapate namba ya pili tu. Aibu, yule mtoto mdogo wa juzi juzi yule anamvimbia yule wa juzi juzi tu. Kwa sababu ya kuweka watu wazima hawana mpango. Brother, mimi nakwambia kama Kwasi angekuwa salama na nani yule mtoto yule Sijizingele angekuwa salama na Bakome, yani wale jamaa walikuwa wanakufa hapa hapa. Lakini mission walioifanya Azam kutuvunjia wachezaji wetu wakati sisi tuko kwenye mechi za kimataifa, sawa, tunakubali, ndio maana tunawapa adhabu, hawapati kikombe.
Kama ingekuwa natoa hukumu na
Ile ilikuwa siku ile wanakufa kule kule mbele ya baba yao kule. Sasa wangekataa lile hapo, lingekuja lingine wangekataa.
Asalamu alaykum.
Umsalamu wa rahmatullahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Simba imekufa.
Swala la MVP, NVP nani huyu Aziz Ki na Feitoto. Swala la ubaguzi lisiwepo. Mpira hauna ubaguzi kwa sababu kama wanataka nani NVP wa mtu wa Tanzania,
Waanzishe mpira wa Tanzania peke yao, kwa sababu unapochanganya watu wale nao si wanacheza na timu inataka atoe matunda. Sasa ayatolee wapi? Na akitoa matunda, mafanikio ya matunda mnamnyang'anya, maana yake nini? Hilo mimi naomba lifutwe, yaani lifutwe kabisa. Kama wanataka wacheze peke yao, wajihesabie wenyewe, alafu waseme sisi sasa ni ma MVP sawa. Lakini kama unachanganywa na watu wengine ambao umewanunua kutoka nje, haki ni haki tu. Haki hainunuliwi dukani. Haki inapatikana kwa bidii na kwa imani iliyo njema. Na hili litatoa watu kwenye mpango mkakati wa maisha yao, kama watu wanaonunuliwa kuja hapa, kwa sababu watafikiri kwamba hapa hata tukijitahidi kiwango gani bado tutanyang'anywa ile haki yetu. Sasa lile ni doa. Mnanielewa vizuri?
Kwa hiyo unaona watu ni kama wanafanya nani ubaguzi, maanake wapo wanaoamini kwa maana ya takwimu za wachezaji wote wawili, ndio maana wanaweza kusema labda Fei, wengine wanastahili.
Subiri baadaye. Kwa hiyo hilo mimi nadhani hilo umeulizaje? Hebu uliza tena. Huyu alinihesabu.
Nasema wewe unaamini ni ubaguzi, lakini wapo wengine wanaoamini kwamba Fei kutokana na performance yake katika msimu huu ndani ya Azam anastahili kuchukua MVP. Wewe unaona ni ubaguzi?
Ni ubaguzi kwa sababu vile viwango vya magoli aliyonayo nani Aziz Ki na vile viwango alivyo navyo yeye, magoli aliyonayo yeye ni tofauti. Magoli matatu mbele, wewe unamnyang'anyaje haki yake? Unamnyang'anyaje? Hata kama ungekuwa zezeta, hilo huwezi kusema kwamba huyu ni mpe huyu. Unampa kwa sababu zipi za msingi? Kama ni uwanjani na yeye alikuwepo. Kama angekuwa amekaa alafu akapewa kwamba hiki chukua bila hata kukazana kwa hapo ingekuwa shida. Lakini amecheza. Amecheza dakika 90 tena zingine 100 na sijui na ngapi. Nyingi tu. Alafu wewe unamwambia a wewe hutakiwi kweli. Na hao waliosema hivyo huko ni kuchanganyikiwa kidogo. Kwa sababu kuchanganyikiwa wengine unajua wanatakiwa wapelekwe Mirembe. Isipokuwa tu watu labda hawajafanya utafiti. Daktari, wewe unafanya utafiti wa namna hiyo angalau. Watu wapelekwe Mirembe. Wewe huwezi kumnyang'anya mtu haki yake.
Wakina nani sasa wapeleke Mirembe?
Eh?
Wakina nani wapeleke Mirembe?
Hao waliosema kwamba huyu nani apewe Feitoto. Feitoto kwa nini apewe? Basi watoe sababu za msingi. Utanzania. Kama ni Utanzania, kwa nini mmewaita watu kuja kucheza nchi ya Tanzania? Kwa nini msingecheza peke yenu?
Hapo hapo tuzungumzie, kuna hoja fulani ambayo ilitolewa jana na mchambuzi mkubwa wa masuala ya michezo Shaffih Dauda, akiamini kwa maana sasa hivi katika ligi yetu tunatakiwa tuweke sheria ambayo